MX Carter, mambo vipi? Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao hawajui uhusika wako kwenye tamasha la Mtoko wa Pasaka. Kwa mtu ambaye hajui MX Carter anahusikaje hapa, tunaweza tukamwambiaje huyu?
Mimi naweza nikasema kwamba kampuni yangu ya Slide Digital, Slide Visuals ni moja ya waandaaji wa hii event ya leo ya Mtoko wa Pasaka. Sisi ni part of the main key people ambao tumewezesha Mtoko wa Pasaka kufanikiwa leo, lakini tuko hapa kumwakilisha Christina Shusho. So Christina Shusho ni msanii ambaye tunafanya naye kazi kwenye upande wa digital distribution. Kwa hiyo kwa pamoja tulipata wazo la kufanya uzinduzi wa albamu yake. So siku ikafika, tukaamua kujoin na dada yetu Rose Muhando ambaye alikuwa anatimiza miaka 20 ya kazi ambayo anaifanya. So kwa pamoja tukaona why not. So niko hapa kuwakilisha kampuni ya Slide Digital ambayo ni kampuni ya usambazaji za kazi za wasanii.
Na kwa mtu ambaye afahamu, hii kampuni yako inafanya kazi na wasanii gani? Umetutajia Christina Shusho hapo, Rose Muhando amekuja kujoin, lakini ni wasanii gani ambao officially mnafanya nao kazi?
Officially tunafanya kazi na Christina Shusho kama nilivyosema, lakini tuna Kusa, tuna Damian So, kuna Mwana FA, kuna Fid Q, kuna Mixinga, kuna Shilole, wako wengi, wako wengi, lakini hao tu ni baadhi ambao tunafanya nao kazi, lakini tuna wasanii wa gospel kama wakina nani wanamuita, yeah, hao tuseme tuishie hapo.
Wasanii wa gospel akina nani?
Kuna mbona kama wamenitoka hivi?
Unasahau majina.
Eh, yeah, majina.
Okay, it's okay. Kuna changamoto kubwa sana kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava. Wao wanalalamika baadhi yao, lakini kumekuwa na malalamiko ya ile views kupanda na kushuka YouTube na nini, na naamini wewe ni mtaalam sana kwenye haya mambo, na kuna baadhi ya wasanii ambao tayari ushawahi kuwasimamia. Hii inatokeaje tokeaje, MX Carter?
Nafikiri hili jambo tumeshalizungumza sana.
Natamani tulizungumze tena, which is not bad at all.
Yeah, ni taratibu ambazo tu YouTube walijiwekea kwamba ukipata viewers kadhaa na watu wakatumia device hiyo hiyo ku view ku view ku view, kwa hiyo wanajaribu kupunguza kitu kama wanaita kama kitu kama sijui nisemeje. Kuna mtindo ulianza wa watu kuchukua watu kikundi cha watu kadhaa, alafu wana view mara nyingi ili mtu apate viewers wengi kwa wakati ambao amerelease kazi yake. So YouTube waka introduce kwamba kwa device hizo ambazo zinarudia kuview kazi ya msanii mmoja zinafuta zile ambazo zimeweza kurudi na ku nani na kuview hiyo kazi ya huyo msanii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, ni kitu ambacho wao kama wao wamekielezea kwenye site yao, ukiingia ukasearch kitu kama hicho wanakuelezea pale why wanafanya hivyo. Yeah.
Okay, lakini pia unafanya kazi na wasanii wa gospel pamoja na wa Bongo Flava. Natamani kujua upande upi ni mgumu sana ku deal nao, kwa maana ya Bongo Flava au gospel, kwa sababu watu wanaamini wasanii wa gospel, sijui kama iko hivyo, wewe ndio umewahi kufanya nao kazi, huwa wao wanapewa taarifa, lakini wasanii wa Bongo Flava wao huwa wana challenge kwamba hii mbona kama sielewi MX Carter, hii ikoje, hii ikoje, lakini wa gospel ni kama unawapa taarifa tu bana, kuna hiki na hiki na hiki, then wao wanaendelea na mambo yao.
Mi nafikiri kufanya kazi na wasanii wote ni kuna changamoto lakini zinatofautiana. Lakini tu niseme wasanii wa Bongo Flava changamoto maybe ni nyingi sometime kutokana na maybe source of income. Unajua kuna watu source of income yao ni sehemu moja, alafu kuna watu source of income ni nyingi. Kwa hiyo mimi nachoweza kushauri kwamba wewe kama msanii au wewe kama ni mtu ambaye unafanya kazi ya sanaa, ni muhimu kuwa na source of income nyingi ili uweze ku balance your life, your lifestyle na vitu vingine. Kwa hiyo naamini kabisa wengi wanategemea mziki na ni kwa sababu ya ajira kuwa chache. Kwa hiyo wengi wanategemea mziki, lakini kama kungekuwa kuna mziki, kuna biashara nyingine, kuna biashara nyingine, nafikiri pia hizo changamoto zingekuwa chache, yeah.
Lakini pia tulimsikia HARMONIZE anazungumzia masuala ya MIRABAHA. Na Mpaka ikaonekana kwamba labda hakusoma vizuri mkataba wake mara ya kwanza au kuna janja janja zilitokea. Nafikiri hii nayo utakuwa umekutana nayo katika pitapita zako wewe. Hii huwa inatokea hasa nini kikitokea? Kwamba ni wasanii tayari wanaingia kwenye makubaliano ambayo hawajayaelewa vizuri, au ni kwamba kuna janja janja zinakuwa zimetokea mara ya kwanza, mtu anapokuja kugundua ndo inatokea issue kama hiyo?
Siwezi kuizungumzia issue ya HARMONIZE kwa undani kwa sababu sifanyi naye kazi, lakini maybe inaweza ikawa ni uelewa, maybe inaweza ikawa ni kweli. Kwa hiyo hapo katikati ni vizuri kwenda, yani yeye na timu yake wakaenda in details kujua kwamba maybe wapi kulikuwa kuna changamoto. Lakini kwenye upande wa publishing watu wengi tunaelewa kwamba sometime publishing kama au collect huwaga ipo, watu wanaicollect, kama haujai claim manake ina hang tu hewani mpaka hapo utapo claim. Kwa hiyo maybe inaweza ikawa imetokea hivyo. So hizo ni changamoto ambazo yeye anatakiwa kuzifuatilia na kujua kwamba wapi kulikuwa kuna tobo aende akalizibe.
Lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao wametoka mbali na hii Bongo Flava, kwa maana ya Bongo Flava ilipo sasa hivi unaelewa na ilipotoka unaelewa. Natamani unipe tofauti ya soko la muziki sasa hivi na la zamani. Unaona tofauti iko wapi kwa uzuri?
Sasa hivi ni kwamba tu teknolojia inaenda kwa kasi sana, na tunaona nguvu ya social media, tunaona nguvu ya digital platform sasa hivi, kwamba watu sasa hivi ni kama vile sasa hivi leo mtu anatoa nyimbo hawazi kuipeleka redioni, yani anawaza tu nikaiupload sehemu fulani ili at least nipate viewers, watu waweze kuiona. So hiyo ni kitu kimojawapo, lakini sasa inabidi pia kujipanga kwamba kama kuna hiyo opportunity, kama kuna hiyo situation, tunajipanga vipi ili kuongeza mapato, lakini pia kuongeza wigo wa mziki wetu, kwa sababu unajua mziki wetu kiukweli bado, yaani ukiangalia sawa, teknolojia imesaidia, tumeweza kuvuka nchi kadhaa kadhaa, lakini ukitofautisha na wasanii wa nchi kama Nigeria ambayo ndo tunawaangalia sasa hivi, wenzetu wameshafika duniani, tuseme kwamba kama mtu kama Davido anatoa album within 3 days, no, yani within a day anafikisha stream 20 million, sio mbele jambo dogo.
3 days. Ya, anasema after 3 days akawa amerudisha pesa yake aliyotumia.
Yes, kwa hiyo tunaona kwamba wenzetu wamejaribu kupanua wigo wa soko la mziki. Kwa hiyo na imani pia sisi badala ya kuangalia soko la hapa ndani tuanze sasa kuangalia soko la nje, lakini pia tunarudi pale pale soko la nje, akienda Diamond peke yake, akienda HARMONIZE peke yake, akienda yani tukiwa na watu wachache hatuwezi kupigana hivyo vita. Ni kama useme hivi vita tunawapeleka wasanii 10 waende wakapigane, tofauti na tukiwa 50. Kwa hiyo wale ambao wametangulia wasione tabu kuwavuta wasanii wengine, kwa sababu the more tunakuwa wengi, the more audience pia inaongezeka. Yeah.
Lakini pia kuna tuzo ya, I mean, issue ya tuzo ambayo sasa hivi ndo inazungumziwa sana. If you are comfortable kuongea na hicho kitu, unahisi kosa liko wapi? Baada ya nominees kuonekana, kuwekwa wazi, watu wakaclaim baadhi ya vitu. Kuna manager kama wa HARMONIZE ikawekwa kwenye manager wa msanii wa hip hop, which is not true. Na nilipiga story na mratibu wa tuzo hizo, akaniambia kwamba wameliona hilo, watalirekebisha. Though mpaka sasa hivi sijaona kama kuna changes. Unahisi tatizo liko wapi mpaka makosa kama haya yanatokea?
Mimi nafikiri kwenye situation kama hizi makosa hayawezi kukosekana, lakini tu ni kuangalia tunarekebisha vipi. Lakini at the same time tukiangalia kwenye in term of hizi tuzo haziwezi kuwa perfect 100%. Kwa hiyo inabidi tu tuangalie ni jinsi gani kila mwaka tunaweza kuimprove kuliko kutoa lawama. Mimi siamini kabisa kwenye lawama, naamini kwenye kurekebisha na kuimprove. Kwa hiyo nafikiri ukizungumzia tuzo, majina yametoka, makosa yameonekana, lakini pia kwenye in term of nani yuko pale, nani hayupo, mimi nafikiri hilo ni jambo dogo sana, kwa sababu tuzo haziishi mwaka huu, zina mwaka mwingine. Kwa kama haujapata mwaka huu, mwaka ujao unaweza kuapply tena ukaweza kuingia kwenye tuzo, au kama hautoingia mwaka huo kuna mwaka mwingine tena. Kwa hiyo mi naamini kwamba watu wawape time BASATA kama waandaaji, ni BASATA ndo waandaaji wa hizi tuzo, wawape muda, lakini pia wasichoke kukosoa pale wanapoona, lakini pia wanapokosoa huko wajue kwamba ita take time, sio miaka mingi, lakini ita take time kurekebisha hivi vitu. Nao wanaenda wakijifunza, nao wanaenda wakiona kwamba okay, tunatakiwa kurekebisha vipi ili miaka inayofuata tu waweze kuwa wazuri.
Wewe ni master sana kwenye ubunifu na nafikiri watu wengi sana, vijana wengi mtaani wanakosa ubunifu. Sijui kwa nini tunakosa ubunifu, niseme hivyo. Ila natamani uongee na kijana ambaye anakutazama na kukusikiliza sasa hivi kuhusiana na swala zima la ubunifu, ambaye anatakiwa awe inspired na wewe. Utamwambia nini then mimi nikuache uendelee na shughuli zako?
Mimi naamini kwenye ushirikiano. Mimi napokuwa na mawazo, sitaki mawazo yangu peke yake ndo yaende nje ya watu wanachokiona. Waga najaribugi kushirikisha watu, lakini pia najaribu kumpa credit kila mtu pale ambapo aliweza kushiriki kwenye ubunifu huo. Lakini obvious, ubunifu au wazo linapokuja, sio kila mtu atapata hiyo credit nje. So watu waweze kushirikisha watu kwenye bunifu zao, lakini pia wasiwe na kitu moyoni kwamba mi nikienda kutoa hii kitu kikaenda kule, huyu ndo atapata credit. Hivyo vitu viko hata nje tunaona. Anayetengeneza movie usikute producer huko hata umjui. Stunt, mtu anayefanya stunt zile hata umjui, lakini anayeonekana pale tunamuona Arnold Schwarzenegger. So ni vitu ambavyo vipo na ni vitu ambavyo watu wanatakiwa kushirikishana ili tuzidi kusonga mbele kwa pamoja. Yeah.
Asante kwa muda wako MX Carter.
Asante sana, miguu inauma.